Kuhusu kumtazamia Kristo ama kumtazamia Yesu ama kutazama Yesu. Na our text inatoka katika kitabu cha Waebrania 12 mlango wa kwanza na wa pili. Lakini kuna kitu tu kidogo ambacho ningependa tupate hapo, alafu tutasoma kwingine. Nitasoma kwa Kiswahili. Neno la Mungu linasema ya kwamba basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukitazama Yesu. Huo ni mstari wa pili, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba kwa kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Nataka kuzungumza kuhusu mambo ama dhambi ituzingayo ama mambo yanayotuzuia kumpata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi anapozungumza hivi anatuleta katika picha ya mbio ama mashindano, ambapo watu wanaingia kwenye uwanja na wanashindana. Na wakati wanashindana, mwandishi anasema ya kwamba wanashindana wakiangalia taji. Wakati mtu yeyote anaingia katika mashindano yoyote, anaingia kama ameambiwa, iwapo utashinda mashindano haya, taji lako ni hili ama thawabu yako ni hii. Kwa hivyo wakati anaposhindana, anafanya kila kitu ili ya kwamba aweze kushinda. Wakati unapata mtu yeyote anaanza kufanya mazoezi ya mbio ama ya mipira, ana mawazo ya kwamba anataka awe mshindi, kwa sababu hakuna yule ambaye ataingia katika mashindano ya aina yoyote kama bado ama hajaamua ya kwamba anataka ushindi. Na hakuna mtu anayeshindana tu kwa sababu ya kushindana. Kwa hivyo libarikiwe jina la Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe umeamini na umeingia katika mashindano. Kwa wewe kuwa katika kanisa hii ama mahali hapa siku ya leo kwa muda huu ambao umeketi, inamaanisha ya kwamba wakati mmoja uliamua kuamini. Yesu alikuwa anaambia Tomaso ya kwamba heri wale ambao hawakuona lakini waliamini. Kwa sababu Tomaso alikuwa ama Thomas alikuwa anataka ashike kwa the scars za Yesu ndio aamini ya kwamba Yesu amefufuka. Lakini heri wewe ambaye umekuja hapa kwa sababu umeamini ya kwamba Yesu yuko na unahitaji Yesu katika maisha yako. Na maisha ya wokovu ama maisha wakati unaokoka, unapoanza, unakuwa umeenroll katika mashindano. Mashindano, na lengo letu ni kumfikia Kristo siku ya mwisho. Paulo alikuwa anasema ya kwamba katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7 ya kwamba nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, Na imani nimeilinda. Naomba Mungu anisaidie niende kwa haraka kwa sababu ya muda. Imani nimeilinda. Kile ambacho unafanya wakati wa mbio hakijalishi hadi mwisho utakapofika. Mwisho ndio utaamua kama ulikimbia mbio ipasavyo ama haukukimbia ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunakimbia ama wakati tunaishi maisha ya wokovu, kuna mambo mengi ambayo yanatuzunguka yanayotaka kufanya sisi tusifikie lengo letu ambalo ni kumwona Kristo siku ya mwisho. Itakuwa hasara mpendwa, kwa kuja kanisani kila Jumapili na kutoa sadaka zako na kutoa fungu la kumi na kujitolea muda wako kama moyo wako haujaamua kumfuata Kristo. Kwa hivyo kuna hatari, kwa sababu kuna katika neno la Mungu Yesu alikuwa anasema ya kwamba wakati siku ya mwisho itafika, wakati tumekimbia mbio, tumemaliza na tumeenda sasa kutuzwa, kuna wenye watakuja watakuwa wanaambia Yesu ya kwamba mimi nilikuwa mwimbaji, I sang, niliimba mpaka watu wakafurahia uimbaji wangu. Wengine watakuwa wahubiri kama mimi ama kama mchungaji mwingine yeyote yule, ataambia Yesu ya kwamba mimi nilikuwa nahubiri, nilienda mataifa, lakini Yesu atasema ondoka, sikuwahi kujua. Kwa hivyo kama hata wale ambao wanahubiri na kumfanyia Mungu kazi wataambiwa hivyo siku ya mwisho, na wewe ambaye hauhubiri Injili, na wewe ambaye hauimbi. Kwa hivyo neno la Mungu linasema, ama Biblia inamaanisha kwamba hakuna yule ambaye ako zaidi ya sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya kupigana vita hili ama kuishi maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika Timotheo wa pili huo mlango wa pili mstari wa 4 na wa 5 nitasoma. Neno la Mungu linasema katika Timotheo wa pili ya kwamba verse 4, hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika michezo, sikiza vizuri verse 5, ningependa tusaidiane ili tufike mbinguni. Verse 5 inasema hata mtu akishindana katika machezo ama michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Version zingine zinasema asiposhindana kulingana na sheria. Kwa hivyo kila mchezo una sheria ambazo zimewekwa kufuata, ili ya kwamba wakati utafika mwisho utatuzwa kwa sababu umefuata sheria, si kwa sababu umekuwa number 1. Mara nyingi ukiangalia katika michezo ya mipira, mara nyingi huwa tunapenda kuangalia mipira. Unaona mtu akifunga bao na referee aseme ya kwamba alikuwa offside, hilo bao halihesabiwi ingawaje amelifunga ama ingawa amelifunga. Kwa hivyo amelifunga nje ya sheria za mchezo. Kwa hivyo maisha ya wokovu ambayo tunaishi mimi na wewe yanalinganishwa na mchezo, yanalinganishwa na mbio ambazo zina sheria, ambazo zinampasa yule ambaye ameingia katika mashindano haya azisome sheria. Akishazisoma sheria na azifuate sheria. Mwandishi wa Zaburi anauliza katika Zaburi 119 mstari wa 9 na wa 10 ya kwamba jinsi gani kijana ataiweka njia yake sawa. Alafu anajibu akisema ni kwa kuliweka neno la Mungu katika moyo wake. Kwa hivyo hauwezi liweka neno la Mungu katika moyo ambalo haujalisoma na kulitafakari. Kwa hivyo inatupasa sisi tunapotaka kupigana vita hivi ama kupigana mbio La wokovu ili tumuone Kristo, tuzisome sheria za Kristo ambalo ni neno lake. Neno la Mungu linasema katika Zaburi 19 ya kwamba sheria za Bwana ni kamilifu, huburudisha moyo, humfanya mjinga kuerevuka. Kwa hiyo wakati unachukua muda wako na kulisoma neno na kulitafakari, utapata hekima ya Mungu itakayokuelekeza jinsi ya kupigana vita hivi. Kwa nini? Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 18 mstari wa 7. Nitasoma na kama iko karibu unaweza iproject tuione. Kwa nini tunakazania sana kumfuata Kristo ama kuzisoma sheria za Kristo na kuzishika? Neno la Mungu linasema ya kwamba katika mstari wa 7 Mathayo ya kwamba ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, ama Kizungu inasema for the things that causes offense, mambo ambayo yanasababisha makosa kutokea. Inasema maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha. Neno la Mungu linatuambia kwamba wakati tumeokoka tunafaa tujue kwamba kuna mambo ambayo yametuzunguka ambayo target yake ni kututoa kwenye mbio, ni kututoa kwenye mashindano. Haya mambo yamezunguka mahali pako pa kazi, nyumbani, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, mahali ambapo unakaa na wenzako. Dhambi iko hapo, iko karibu na wewe, na nia ya dhambi ni kukutoa katika mashindano. Paulo alikuwa anasema katika Warumi mlango wa 7 kuanzia, napiga vita dhidi ya sheria ya mawazo yake, sheria ya Mungu. Najaribu kusema nini? Kuna sheria ya dhambi ambayo iko katika kazi, katika viungo vya mwili wako. Mawazo yako ni rahisi kushikwa na hasira. Nisikilize, neno la Mungu linasema hasira ya mwanadamu haitendi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako unaweza shikwa na tamaa, tamaa ya kuchukua pesa za mdosi wako mahali pa kazi, tamaa ya kufanya chochote kile ambacho hakimpendezi Mungu. Hivyo vitu neno la Mungu linasema katika Mathayo kwamba havipasi kuja, vitakuja. Tamaa itakukujia, tamaa mbaya, you will lust over something, na utatamani kitu ambacho si chako. Hasira itakukujia, neno la kumwambia mtu la matusi litakuja, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba tujizuie na haya mambo yote ili ya kwamba tuweze kuona ufalme wa Mungu. Tunapomalizia, nataka tusome andiko moja katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 9:24 na 25, alafu nitakuwa namaliza. Kama umeipata unaweza iweka tu, tusome hapo Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 9 mstari wa 4, mstari wa 24 na mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja, ni mmoja. Alafu nasema pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Inamaanisha kwamba katika mbio kuna wengi wanapiga mbio, lakini si wote watatuzwa. Kuna uwezekano wote tukae kanisani hapa, lakini iwapo Yesu atakuja sasa, ipatikane hauendi mbinguni. Bwana asifiwe. Ipatikane umekosa tuzo, lakini unakuja kanisani kila siku, wakisema tutoe kama vile tunatoa leo utatoa. Wakisema tufanye chochote kile kwa ajili ya Mungu utafanya, lakini ukose tuzo, umkose Kristo. Kwa hivyo mchana wa leo ni himizo kwetu sisi wote ya kwamba tuzisome sheria za Mungu, tutamani kufanya mapenzi ya Mungu na Mungu atatupigania, na mwisho hatutakosa lengo letu ambalo ni kumwona Kristo. Mungu wa amani awabariki. Amen.
Napenda kumkaribisha askofu kuchukulia kutoka pale. Karibu sana askofu. Amen. Mungu awabariki.
Amen. Bwana asifiwe. Umesikia? Ama ulikuwa umesinzia kidogo? Nafikiri umesikia. Mchana wa leo tunashukuru ndugu Ali kutuletea neno hilo ambalo tumelisikia kwa makini kabisa ya kwamba kuna mahali tunaenda. Tumeingia katika safari, mashindano ambayo ni lazima tushinde. Ametuhimiza akasema ya kwamba yule mtu anayeingia kwenye mashindano apaswa kutazama na kuwa na mawazo ya kushinda. Na kwa nini atake kushinda? Ni kwa sababu ya kile atakachopata mwisho. Wakati unasikia kumetangazwa ya kwamba kutakuwa na milioni 1 itakuwa inapeanwa kwa yule atakayeshinda mbio za mita 100. Wale ambao watakaoingia katika hiyo mbio ni wale ambao watakuwa wameshika ile zawadi ambayo imetangazwa na wanataka taji, wanataka hiyo zawadi. Kwa hivyo chochote watakachofanya, watakuwa lengo lao ni kupata zile fedha zimeahidiwa. Sisi tunajua ya kwamba tumeahidiwa ufalme wa Mungu, na tulipoacha kumfuata shetani tuliamua ya kwamba tunamfuata Yesu. Kwa nini unamfuata Yesu? Kwa nini wewe ni Mkristo leo? Kwa nini unakuja kanisani na kuacha mambo yale mengine ambayo ulitakiwa kuyafanya? Ni kwa sababu wewe una lengo moja ya kwamba ukaweze kurithi uzima wa milele. Na mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema ya kwamba hati mtu lazima ufanye bidii, uweke kando yale mambo ambayo yanaweza kukuzuia wewe kupata taji. Na ndugu yetu ametukumbusha ya kwamba mambo ambayo yatatuzuia kupata taji ya uzima wa milele ni dhambi, na dhambi ziko nyingi. Kwa hivyo mimi na wewe tuna jukumu la kuweza kuziondoa hizi dhambi. Mara nyingi nyingi tumemlaumu shetani, tumemwambia, tumesema shetani ndio amefanya, shetani ndio amefanya, lakini maandiko yanatuambia ya kwamba sisi ndio tuna jukumu hilo la kuweza kuamua. Wewe na mimi tuna hilo jukumu la kuweza kuamua. Ndio sababu mwandishi anasema ya kwamba wekeni mbali, zuieni. By the way, shetani anakupeanga bangi uvute. Nani amewahi kupewa bangi na shetani? Nani amewahi kupewa chochote kile ambacho umefanya kinyume, hata wizi? Nani ambaye anaibiwa na shetani pesa alafu anapewa? Nani ambaye shetani hudanganya alafu anampea maneno anamwekea kwa mdomo? Ni sisi wenyewe tunafanya uamuzi. Shetani hututeka nyara kwa kutudanganya, kwa kutuambia ya kwamba tukiamua hivi tutapata hivi. Kwa hivyo uamuzi unakuwa ni wetu, na ndio mwandishi wa kitabu hiki anasema ya kwamba tujitenge, tuweke mbali mambo yote ambayo yanayotuteka nyara, yanayotushika na kututoa katika malengo. Na amesema ya kwamba basi kama utasimama, weka mawazo yako kwa Kristo ambaye ndiye mwanzilishi wa imani yetu na mkamilishaji wa imani yetu. Na akasema ya kwamba ufanye bidii, uwe mwaminifu kwa kufuata sheria zilizowekwa, kama vile tumeambiwa kwa kitabu cha Wakorintho, Timotheo wa pili, na tumeambiwa ni sisi wenyewe tutaamua kujilinda kutokana na mashambulizi ya yule shetani. Na mimi na wewe naamini ya kwamba unataka kushinda, si ndio? Mimi ningetaka kushinda, na ushindi wangu utategemea uamuzi wangu ambao mimi nimeamua.
Kushika neno la Bwana na kulifuata kwa bidii na kujiepusha na mambo ya kuniondoa katika lengo, kuniondoa katika makusudi yangu, niyaweke macho yangu kwake Kristo na kwa neno lake, nami nitashinda. Bwana asifiwe. Uzuri ni kwamba Biblia inasema ukiendelea kushika neno la Bwana na kumfuata Kristo na kumwangalia yeye ambaye ndiye mwanzilishi wa imani yetu, tutashinda. Paulo anasema sisi ni washindi na zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Kwa hivyo ukiendelea kumtumaini Bwana, wewe utashinda. Hebu nataka tuombe mchana wa leo, tumwambie Bwana tusaidie tufanye uamuzi ambao utakaotupa ushindi. Mwambie Bwana katika moyo wako ya kwamba wewe hautakubali ya kwamba shetani akuje aingilie maisha yako, aanze kukupotosha, na wewe ulikuwa umeamua kuenda katika ufalme wa Bwana. Wewe simama kama wakimbiaji ambao hata wakichoka hawawezi kuacha safari yao. Katika Waebrania hiyo 12 mstari wa 3 anasema ya kwamba usichoke, usikate tamaa, endelea hadi ukaweze kupata taji, kwa sababu hayo ndiyo makusudi ya Bwana. Pengine umeanza kukata tamaa, pengine umeanza kupotea mwelekeo, mambo fulani yameanza kuingia maishani mwako yanakutoa kwenye lengo. Umeanza uongo uongo kidogo, umeanza wivu na tamaa ndogo ndogo. Shetani anakutoa katika njia ambayo ni ya uzima, na siku moja atakuangamiza. Kwa hivyo kataa njia hiyo katika jina la Yesu. Kataa kusikiza ushauri huo wa shetani. Mahali pako pa kazi, pengine umeanza kupoteza uaminifu, umeanza kupoteza uaminifu kidogo kidogo, uongo kidogo kidogo. Mwambie shetani, mimi nimekataa, sitaki kupotoshwa, nataka kurithi uzima wa milele. Baba, tusaidie Bwana Yesu. Tunajua ya kwamba sisi ni wanadamu, wakati mwingine tunaanza safari vema, tunaanza hii safari vema, lakini tunafika mahali mambo yanaingilia safari yetu. Tunaanza kujikuta ya kwamba tumeanza kukosa kuwa waaminifu katika masuala ambayo tunajua ya kwamba lazima tuyatekeleze. Tunakosa kuwa watu wa kuwajibika, tunakosa kuwa watu ambao tunalinda imani yetu, tunasahau na shetani anatuangamiza. Tunaomba Bwana kuweka macho yetu kwako. Tunaomba Bwana tukutazame wewe uliyeangikwa juu, na hapo ndipo msaada wetu ulipo. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema, nayainua macho yangu nitazame mahali ambapo msaada wangu upo. Msaada wangu uko kwa nani? Msaada wangu uko katika Bwana. Hebu huu ndio uwe uamuzi wangu na uwe ni uamuzi wako mchana wa leo. Baba, tunaomba ututembelee, tunaomba utusaidie kwamba hatutaweza kufika mahali katikati ya barabara tukachanganyikiwa, tukaanza kuingia kwa mambo mengine yatakayotupotosha. Bwana, tusaidie kushikilia imani hadi wakati wa mwisho, tukapokee taji, tukapokee Bwana kile ambacho umetuahidi, uzima wa milele. Jina lako libarikiwe. Asante kwa neno lako, katika jina la Kristo tunaomba, amen. Bwana awabariki sana. Asante kwa kuweza